Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram jibu moja hivi konki sana kwa mtu mmoja ambaye amekuja hapa na kumwanza kumwambia kwamba Fahyma si mzuri kama ambavyo yeye anajisifia kila siku, bali anabebwa na makeup pamoja na filter. By the way, tunafahamu jinsi ambavyo mwanadada Fahyma waga kila siku anajisifia kupitia akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story pia, lakini vile vile kule kwenye Snapchat yake na mitandao mingine anayoitumia, unakuta anajisifia sana kwamba bwana yeye ni binti ambaye ni mzuri kweli kweli. Na juzi kati hapa aliweza kusema kwamba hata mahali yake sasa hivi ameongeza bei kwa sababu kila siku inavyozidi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, basi mdada huyu anazidi kuongezeka uzuri wake. Kwa hiyo akasema kwamba yes, yeye ni mzuri kweli kweli, na kama wewe unabisha basi endelea kubisha, lakini anachokiamini kutoka ndani ya moyo wake ni mzuri na anavutia kwa kila mtu na kwa kila mwanaume. Anadai hata mwanaume wake ambaye yupo naye katika mahusiano ni ana bahati sana kwa sababu ni amejipatia dodo katikati ya mpela. Kwa hiyo ndo hivyo dada, wanasema kwamba jikubali sometime, usisubiri watu wakusemee vizuri, wewe ndo nani, jikubali kwanza mwenyewe then watu wengine watafata. Anajiita Tonita Salim, yeye ndo amekuja kwenye akaunti ya Instagram ya mwanadada Fahyma baada ya Fahyma kuwa ameposti picha yake safi katika muonekano mzuri, na hapa alikuwa anatangaza mavazi pamoja na hicho kiatu chake kwamba kinapatikana dukani kwake. Unaona bwana, kwenye duka lake la Fahyma Love Styles, Fahyma Love Styles. So baada ya kuposti hiyo picha, Fahyma akaja akasema kwamba Fahyma hapa ameandika kidogo tu, alafu akasema class, yani manake ni mwanamke fulani hivi ambaye ni very very classy, lakini pia hata mavazi yake pia hayo ambayo ameyavaa yako very very classy. Huyu hapa anajiita Tonita Salimu akaja akasema kwamba hiyo picha sielewi ila edit koma. Unaona bwana, kwamba hiyo picha sielewi ila edit koma. Fahyma akaja akamwambia kwa hiyo, huyu akaja akamwambia kwamba Fahyma wache kuedit. Huyu akaja akasema pia Fahyma punguza kuedit, maana kwamba Fahyma upunguze kuedit maana hamkawii kulia, Mange Kimambi akiwasogelea karibu. Unaona bwana. Fahyma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kama mzuri ni mzuri tu, hakuna swala la edit wala filter mama. Hivyo ndivyo nilivyo mimi. Tena hapo rangi yangu na uzuri wangu hauonekani vizuri. Kama ukiniona live ndo mwa. Anasema sina uzuri wa picha mie. Fuatilia video zangu utanielewa. So Fahyma hapo unaweza ukaona jinsi ambavyo anajikubali na jinsi ambavyo anajiamini. Anasema kwamba si swala zima la editing wala si swala zima la nini wala nini. Anasema yeye ni mzuri na tena kwenye picha uzuri wake unakuwa unapunguka kwa sababu ukimuona live ndo hatari. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba Fahyma shoga yangu ambie mama mama. Mwingine akaja akasema yani kuna watu mna wivu jamani. Kama vipi na wewe nenda ukaedit za kwako. Wanawake mna wivu sana. Anasema sawa, lakini sasa yanatuhusu nini hata kama anajiedit? Mwingine akaja akasema huna lolote Fahyma. Anasema kwamba hushtui wala hushtui, kila siku najisifia tu. Ndio maana Baba J kakuatishia, sijui ana maana gani, lakini labda anamaanisha kwamba labda Baba J, Jaydan mtoto wake ambaye ni RAYVANNY sasa, kwamba RAYVANNY kamwacha. Anajiita Riziki akaja akasema Fahyma achana na huyo, hajijui hata sijui tumwazime Gracia au nini. Mwingine akaja akasema kwamba naomba nionane na wewe live kesho pale Azam Chamanzi kama utakuwepo, natamani sana kukuona. Mwingine akaja akasema for sure hata mimi nitakuwepo pale, tafadhali Fahyma tokeza kwa ajili ya mashabiki zako. Watu wanataka kwamba kama ni kweli Fahyma umesema wewe ni mzuri, basi naomba kesho uje pale Azam Anzi pale, watu waweze kukuona live kama kweli picha hazikutoi kama jinsi ambavyo ulivyo. Mwingine akaja akasema yeah for sure. Wewe sasa kwamba wacha kuingilia so kuhusu kunguni, wewe unamtaka umuone live anakuhusu nini? Mwingine akaja akasema mwanamke mkamilifu hanaga tamaa.
Mwingine akaja akasema kuanzia leo nitaanza kukufuatilia Fahyma. Kuanzia leo nitaanza kukufuatilia Fahyma. Mwingine akaja akasema kumbe unajua sasa yeye tamaa yake iko wapi jamani? Hebu mwacheni dada wa watu anafanya shughuli zake, msimsumbue. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wewe ndo huna lolote kuto kucomment kwenye akaunti za watu. Hapa naona wameanza kushambuliana watu, si unajua tena. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba wakasome kwanza Fahyma, wakasome kwanza Fahyma kukupata wewe. Fahyma akaja akamjibu kwa kumwekea emoji za love. Mwingine akaja sasa kwamba anasemaje, na wewe rudi shule ndo ujue kuchanganya herufi ndogo na kubwa katikati ya sentence. So huye naona kuandika kwake kidogo amechanganya, watu wanamdisi na nini, vitu vya kawaida. Mwingine sasa kwamba Fahyma uko mzuri kweli kweli, anasema kwamba lakini sasa tatizo nini mpaka uliachwa? Anasema Paula is strong kwa kweli. Bado anasema kwamba bado munamfikiria usiku kama vile mchana. Anasema yeye yupo busy na mambo yake. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba wow, you look so beautiful. Mwingine akaja akasema kwamba chain za RAYVANNY ama. Mwingine akaja akasema kwamba yeye fashion zetu hizo. Mwingine akaja akasema mpendeza kweli Fahyma. Mwingine akasema kwamba hii ndo maana halisi ya Next Level Music. Mwingine akaja akasema kwamba keep it up Fahyma, tunakupenda na tunakukubali sana. Mwingine akaja akasema hebu kuwa serious na biashara basi, tukitakaga nguo kutoka kwako tuende wapi? Unaona bwana, so watu wanaulizia sehemu gani ambavyo wanaweza kumpata Fahyma, lakini ilipo duka lake jamani. Sasa kwamba tofauti ya huyu na Paula, anasema huyu ni mzuri sawa, ila Paula ni mrembo na ana mvuto. Unaona bwana, sawa ni mashabiki. Kwa sababu kwamba kwani Paula ametuma watu wake huku jamani, maana comment ni nyingi kweli kweli zinazomhusu. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.